This is the day that the Lord has made. So let us rejoice and be glad in it. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa nami wakati huu wote, wiki mzima. Natumai mtabarikiwa. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 23, ambalo Zaburi hii iliandikwa na si mwingine ni Daudi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So kabla hatujaendelea, tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunasema ni asante. Asante kwa fursa hii, asante kwa wakati huu, asante kwa watu wako watakaonisikiza na watakaonitazama. Baba, naomba kupitia maandiko yako kafungue mioyo yetu Baba, katujaze neno lako, katufunze, katupe ufahamu, katupe maarifa, katusaidie katika mwenendo wetu wa Kikristo, tujaze Roho yako Mtakatifu na nguvu zako Yesu Kristo, tuwezeshe kwa kila jambo. Ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen, amen. Sasa leo maandiko yetu matakatifu yanatoka katika kitabu cha Zaburi, na ni katika Zaburi ambapo tunajifunza upendo wake Mungu kwetu sisi kama wana wake. Na ni katika kitabu hiki cha Zaburi ambacho Mwenyezi Mungu, kitabu hichi kinatumia sitiari mara kwa mara kinapotupatia mfano wakati Mungu mwenyewe anajifananisha na mchungaji. Na katika sehemu hii ambayo Mungu anajifananisha na mchungaji ili aweze kutuonyesha njia zake ama upendo wake kwetu sisi ama kazi yake kwetu sisi. Na ni katika kitabu hichi ambacho tunaona ya kwamba Daudi anafungua na kusema Bwana ndiye mchungaji wangu. Na sasa katika kila kitu ambacho kinafuata hapa katika maandiko haya ya Zaburi 23 yanaenda yakiambatana na kile ambacho Daudi amesema ya kuwa Bwana ndiye mchungaji wake. Tunaona hapa ya kwamba Daudi amefanya uamuzi ya kwamba hatakuwa na mchungaji mwingine, ya kwamba hatakuwa na bwana mwingine juu ya maisha yake. Amefanya uamuzi na ni uamuzi wa kipekee na uamuzi wa maana sana, ambapo amemchagua Bwana kuwa mchungaji wa maisha yake. Sasa Daudi alikuwa mchungaji wa mifugo, na Daudi kama mchungaji alielewa sana sitiari hizi. So alielewa kwanza, mchungaji kazi yake ni kulinda mifugo. Mchungaji kazi yake ni kuongoza mifugo. Mchungaji kazi yake ni kushughulikia mifugo katika malishi na maandalizi, kupitia maandiko haya ambayo yalikuwa ni uvivio wa Roho Mtakatifu kwake mtumishi wake, ambapo Mungu anajifananisha na mchungaji kutuonyesha ya kwamba jinsi vile mchungaji anavyolinda mifugo yake, anavyolinda kondoo, anavyoongoza kondoo, anavyowasaidia kondoo, ndivyo hivyo ambavyo Mungu wetu ako kwetu sisi. Sasa maandiko yanaendelea kusema kwamba kama Bwana ndiye mchungaji wangu, ambapo ili ni uamuzi wa kibinafsi, then sitapungukiwa na kitu. Tunaishi katika dunia ambayo imejawa na upungufu. Hata wenye hela wako na upungufu wa mambo fulani katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kilio kimetuzunguka kila kona, jamii zinalia kila kona. Lakini tunaona hapa kupitia maandiko ya kwamba Bwana akiwa mchungaji wako, then upungufu kwako sio hoja. Maisha yako yatajawa tele. Kwa sababu gani? Bwana ndiye mchungaji wako. So Daudi anaendelea kusema ya kwamba katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Haleluya. Juu Bwana ndiye mchungaji, na kazi ya mchungaji ni kuongoza kondoo, mifugo Katika vyakula, katika malisho ya majani mabichi, katika vyakula, katika sehemu ile ambapo watapata chakula. Then hapa Bwana kupitia Roho yake Mtakatifu anatuongoza katika neno lake. Chakula chetu wa Kristo, chakula cha Roho ni neno la Mungu, ambapo hapo anasema hutuongoza kando ya maji utulivu huniongoza. Sasa kupitia Roho Mtakatifu anayetusaidia kutuweka katika neno la Mungu, anayetusaidia kuzishikilia ahadi za Mungu na kuzijua, na imani yetu ambayo imejengwa ndani ya Mungu inatusaidia hata kukiwa na misukosuko haina gani, bado tumeshikilia imani. Kwa nini? Maana tumelazwa ndani ya ahadi zake, ametulaza ndani ya agano lake, nasi tunajua ya kwamba yeye ni mwaminifu, akiahidi atatenda, anatenda. Bwana Yesu asifiwe. So unaona ya kwamba hapa maandiko yanatuonyesha kwamba mambo haya hayaongei kuhusu the past, hayaongei kuhusu the future. Hapa Daudi anaongea kuhusu the present, ambaye Bwana ni mchungaji wake saa hizi. Bwana ni mchungaji wetu kila siku ya maisha yetu. Anaendelea kusema ya kwamba katika mstari wa 3, hunuisha nafsi yangu na kuniongoza. Haleluya. So wakati unapofadhaika, wakati unapopitia katika hali dhaifu, wakati unapokuwa na unyonge, haleluya, wakati una feel ni kwamba mambo yote yako kinyume na wewe, haleluya, when you are feeling weak, maandiko yanatuambia kwamba Bwana ambaye ni mchungaji wetu hufanya nini? Hunuisha nafsi zetu, hujaza, hututia nguvu katika roho zetu kupitia Roho wake Mtakatifu, hutujaza tena. Haleluya. Wakati tunapo feel ni kama tuko na udhaifu, unyonge, ugonjwa, haleluya, Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu tena hutuongeza nguvu, hujaza roho zetu na nguvu zake za Roho Mtakatifu. Ana restore our souls. Haleluya. Anaendelea kusema ya kwamba katika njia za haki kwa ajili yake jina, kwa ajili kwa katika hutuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Kwa nini Bwana ufanye hivi? Kwa nini Bwana anatuhuisha nafsi zetu? Kwa nini Bwana ni mchungaji wetu? Kwa nini anatupenda? Kwa nini anatulinda? Kwa nini anatuongoza? Kwa nini anatulisha? Kwa maana yeye hufanya haya kwa ajili ya jina lake. Maandiko yanatuonyesha hapa ya kwamba kwa maana sisi ni wana wake. Wakati tuliokoka, tulizaliwa mara ya pili, tulipokea the new nature. The old nature iliisha. Sasa sisi ni wana wa Mungu, na juu sisi ni wana wa Mungu, Mungu anatenda haya kwa ajili ya jina lake. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Daudi anatuambia kwamba alikuanga kijana na sasa amekuwa mzee, hajaiona mwenye haki akihangaika ama watoto wake wakiteseka. Bwana Yesu asifiwe. Ama watoto wake wakiomba mikate barabarani. Huo ni uaminifu wa Mungu. Kwa ajili ya jina lake anawalinda wale walio wake, maana sisi ni kondoo wake, na kama kondoo saa zingine tunajipata katika hali ya unyonge, katika hali ya udhaifu, katika kuteleza, lakini Bwana juu anatupenda na atazidi kutupenda, na yeye ni mchungaji wetu, anazidi kutuongoza na kuturudisha katika njia zake kwa njia ya upendo. Daudi anaendelea kusema ya kwamba naam, nijapo pita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. So tunaona ya kwamba hapa kuna wakati fulani ambapo unaweza pitia katika hali ngumu, unaweza pitia katika magonjwa, unaweza pitia katika loneliness, unaweza jipata katika hali ambayo hukuwa unatarajia na sio hali ya kupendeza.
Hali ambayo ni ya kukata tamaa. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba hapa ya kwamba tujapopitia katika uvuli wa mauti. Maandiko yanatumia uvuli wa mauti. Kumbuka wakati Yesu alisulubishwa na akafa, alishinda mauti, alifufuka. Hapa maandiko yanaongea kuhusu uvuli, a shadow, not the substance, because the real substance was defeated by Jesus. Hallelujah. So tunapitia, si kwamba tunaishi ndani ya uvuli wa mauti, tunapita, ni kama tunnel. Bwana Yesu asifiwe. Acha nipatiane mfano wa highway, na mauti iko on the other side ya barabara, nayo nuru ya Mungu, nuru ya mbinguni inauangazia. So wakati nuru inauangazia wa mauti, kitu ambacho kina reflect tunachokiona sisi ni shadow ama uvuli. Sasa huo uvuli tunaupita, lakini huo uvuli sio mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nakusema leo ya kwamba a shadow, uvuli wa umbwa hauwezi uma mtu. It's just a shadow. So mauti ilishindwa. So ni kupitia, it's a tunnel on the other side. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka, tuko katika safari. So Daudi anatuonyesha ya kwamba kama waumini hatufai kuogopa tunapojipata katika hali hii, maana ni kupita, tunapita. Mauti ilishindwa, haiwezi kutuzuia. Ilishindwa kumzuia Bwana Yesu, so haiwezi kutuzuia na sisi. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi anaonyesha ya kwamba hataogopa hata anapopita katika hali hii. Hata wewe Mkristo, ukiwa hata unapitia katika hali ngumu iweje aje, usiwahi ogopa. Ukijipata katika sehemu hii, ukijipata kwa wakati kama huu ambapo ni wakati mgumu, wakati wa kukata tamaa, wakati umepoteza jamii yako, umepoteza unaowapenda, hiyo tunaita hali ngumu, uvuli wa mauti. Usiogope, ni mapito, utayapita, maana mwisho wa uvuli kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda ya kusema ya kwamba kwa maana wewe upo pamoja nami. Kwa nini Daudi haogopi kupita katika uvuli wa mauti? Kwa sababu Bwana yuko pamoja naye. Kama kuna jambo moja unafaa ujifunze, mpendwa mteule, ni kwamba Mungu hawezi kukuacha. He will never leave you nor forsake you. Atakuwa na wewe katika hali yoyote. Mungu alikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego wakati walipotupwa katika moto. Alikuwa nao pale. Mfalme alipotazama alisema, nimetupa watu fulani, mbona naona wameongezeka, huyu mwingine anakaa kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu hawezi tuachilia. He is our shepherd and a faithful one. Naenda ya kusema ya kwamba gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Sasa kama kuna vyombo viwili ambavyo mchungaji hangekosa, ya kwanza ilikuwa ni gongo na fimbo. Gongo ilikuwa inatumika kuprotect. Gongo ilikuwa inatumika kuadhibu, kudiscipline the enemies. Na fimbo ilikuwa inatumika kuwarejesha kondoo katika laini, kuwarejesha katika mifugo mingine. Haleluya, na kuwaongoza. So vitu viwili ambavyo vilikuwa vya muhimu sana katika maisha ya mchungaji, gongo na fimbo. Anaendelea kusema ya kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la kushangaza. Wakati maadui wanatarajia uwe na hali ya wasiwasi, wakati maadui wanatarajia uanze kupiga nduru, wanasikia ukishangilia. Maana vita si vyako, vita ni vya Bwana. We don't take revenge. Revenge belongs to God. Sasa inaonyesha ya kwamba hapa wakati maadui wanapanga kukusambaratisha, Mungu naye anapanga kukufanya usherehekee. Mungu naye anakuandalia karamu. Sasa inawa confuse. Mtu huyu anapaswa kuwa na wasiwasi.
Mtu huyu anapasa kuwa na uoga. Mtu huyu anapaswa kupiga nduru, kukimbia, lakini anashangilia. Sisi ndio tuko na wasiwasi kumshinda. Hata maadui wenyewe wanashindwa na jambo hili. Kwa nini? Maana Mungu ametuchagua. Maana Mungu ni mchungaji wetu na sisi ni kondoo wake. Anaendelea kusema ya kwamba umenipaka mafuta kichwani pangu. Mungu amekuchagua, amekujaza Roho wake Mtakatifu. So usiogope. Haleluya. Anaendelea kusema ya kwamba na kikombe changu kinafurika. Yaani kwa maana Mungu ni mchungaji, kwa maana Bwana ndiye mchungaji wetu, hatupungukiwi. Maisha yetu sio upungufu. Tumejazwa na vikombe vyetu vimefurika. Haleluya. Naenda kusema ya kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Mambo mawili yatamfuata mteule. Jambo la kwanza ni wema wa Mungu. Wema wa Mungu ndio umebeba uzuri wake wote. Haleluya. Ahadi zake zote zitatufuata. Haleluya. Na fadhili zitatufuata. Si kwamba wateule watafuata mambo haya, hapana. Sisi tumeitwa kuutafuta ufalme tu na utakatifu wake. Naye Mungu anasema hapa ya kwamba mambo haya yatamfuata yule ambaye Bwana ndiye mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Jambo gani tena lingine wakati Bwana akiwa mchungaji wako? Si utaishi kwa nyumba yake milele na milele? Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya milele ndio hiyo. Tunaona ya kwamba hapa njia moja unaweza sema Bwana ni mchungaji wako ni wakati umempokea Yesu. Bwana hawezi kuwa mchungaji wako kama bado haujaukubali wokovu ule Mungu aliotuletea kupitia mwanawe. Haleluya. Wale ambao ni wa Bwana ni mchungaji wao, wako chini ya uongozi wake, wanalishwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wasiokuwa chini ya mchungaji wetu ambaye ni Bwana wetu, Mungu wetu, then hao sio kondoo. Katika maandiko tunaona ya kwamba siku za mwisho Yesu anatuambia kwamba kondoo watatengwa na mbuzi. Ningependa kukupea nafasi hii uweze kumkaribisha Bwana, uweze kumpokea mchungaji wetu ambaye ni Bwana Yesu, uweze kumpokea Roho Mtakatifu aweze kuongoza maisha yako, aweze kukujaza nguvu zake. Na kama umenisikiliza na umenitazama na ungependa kabisa Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yako, then rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe leo dhambi zangu zote na makosa. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Nimeukubali Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni mwana wa Mungu, na wewe umeokoka na umejazwa nguvu zake za Roho Mtakatifu. Tembea katika imani, zidi kujilisha chakula cha kiroho, zidi kumtegemea Roho Mtakatifu katika maisha yako, maana umekuwa kiumbe kipya. It doesn't matter how you feel. This is not about feelings. It's how God says it. Na Mungu amesema ya kwamba wakati tunapompokea, maandiko hayatuambii kuhusu hisia. Kwa Mungu umebadilika. Rangi yako inaweza kuwa bado ni ile ile. Mavazi ambayo umeyavaa wakati umeokoka ni yale yale, hayatabadilika. Lakini kuna jambo ambalo limebadilika maishani mwako. Roho yako imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako imekombolewa. Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo wakati kama huu, na ningekuomba sana ukiweza unaweza subscribe na kushare video hii na channel hii ili watu wengi wakaweze kufikiwa na Injili, wakaweze kumpokea Bwana Yesu. Simama na neno la Mungu, na Mungu akuongoze na akubariki. Amen.